Mumepangiwa kuvamiwa na silaha za hatari sana. Wapo watu wajinga ambao wameinua silaha ili kushambulia Kenya.
Was too huge that everyone in the city heard the explosion. Hallelujah. So I don't know who was attacking the space, but we need to pray so that it will not happen. Because there was a mayhem everywhere. It was chaos. People were running up and down. It was in the dark, and people could not see where they are going. But fireworks were dropping, things were happening, and it was just chaos everywhere.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, I would like to start by asking this question that are these prophecies or they are things that people are watching over the news and maybe what wanasoma kwa gazeti? I'm just asking. I'm curious. I want to know. If there are prophecies, then we pray so hard. Let's pray so hard that doesn't happen in Kenya. Because looking at the way Iraq is attacking other countries, is attacking US, Dubai has been attacked right now. It really sends a very serious message, or communicating a very serious, a very sensitive message that people are not safe. Just the other day, I think it was yesterday, that US, no, not yesterday, but rather the other day, a day ago, that three US navies, three US jet fighters were attacked. And then it was like, it was a mistaken identity. And then now we have got two prophets here. We have Prophet Tito Limo and Prophet Matthew. And what they are both saying is one thing, that Kenya might be attacked. That thing has really taken me with a lot of thoughts, and I've really thought a lot of things. Number one thing that I was thinking was that sasa hii Kenya yetu ndogo ikiatakiwa, nini itabaki? These are countries very small. Wakitupa tu kamissile kamoja hivi, nini itabaki? Alafu itupe Nairobi CBD. We! Mungu Baba tusaidie. It can be very painful. Actually, inaweza kuwa uchungu sana. Let me say that. Inaweza kuwa uchungu sana tena zaidi when such thing happens. So basically what I can say is I don't have a lot of things to say, but I want you to watch this video. There are two prophets here, Prophet Tito Limo and Matthew. They're talking about attack in the country. Na hii kiherehere yenye rais wetu ako nayo, tafadhali, sijui ataiacha lini. Because the president is commenting on things that he is even not supposed to comment on. Sasa, vita ya Middle East, how does it affect Kenya? Imagine Ethiopia hawaja comment. South Africa, Nigeria, Ghana, Sudan, they've not, Somalia, hata hawaja comment on anything. Lakini sisi wetu hapa, yeye ndo mdomo yake chuchu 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 inakimbia haraka sana. He knows how to warn about, you know, the war that is happening in the Middle East. Please, who will tell the president, who will one day warn the president, tell the president that, please, Mr. President, sometimes you engage in matters that you're not even supposed to engage in. Because whenever you talk about these things, problem relies, huwa inabaki inakuwa kwa Wakenya. Eh? Wakenya ndio wanakuwa wanabaki na shida sana, kwa sababu When these attacks happen, yeye ataenda aingie kwa bank yenye iko State House, atauawa na familia yake. What about those other families that ameweka maisha yao hatarini just by those words, just by the words that he spoke? So I think the best thing to do is let the president style up and knows and let him know when to talk and when not to talk. Just as simple as that. Just know when to talk, when not to talk. Just know what to say and what not to say. I think by doing that, Kenya will be very safe, other than keeping on talking about these issues, the issues that doesn't even concern Kenya, issues that doesn't even concern you. Simply because you're the president, you really feel like you're supposed to comment on anything. Mi sijui ni biashara gani hao jamaa wanaweza kuwa wako nayo, pengine wako na biashara yao that we don't know, but hata kama uko na biashara, there is no need of putting other people's lives at risk just because uko na biashara na watu ambao wanatakiwa ama wanataka. Please, that is all I had. I would like you to tell me what you also tell me what your thought at the comment section, and you can as well tell me where you're watching this video from. And please don't forget to click the subscribe button and even the notification bell if at all you're meeting for the first time. Watch this.
Mumepangiwa kuvamiwa na silaha za hatari sana. Wapo watu wajinga ambao wameinua silaha ili kushambulia Kenya.
And what I saw is that there was an attack on our space. Hallelujah.
Sasa kuna silaha. Kwa kusema hivi, kuna silaha, ndio maana nimesema hivi. Kuna silaha, kuna missiles. Acha nitumie lugha hiyo, missiles. Chris, sijui kama kuna missiles ambayo ni za ku distract, kubomoa. Ni wangapi mmeona zile kombora zinapiga Gaza? Zile missiles, haijalishi nyumba ni kubwa namna gani, inaishusha kama maji.
This is something that has never happened. I know many of us have never heard of this, but I saw a vision. It was very clear. And they were showing me those sides of Upper Hill coming to the side of State House. That is where we had things that appeared like fireworks, but it was too huge that everyone in the city heard the explosion. Hallelujah. So I don't know who was attacking the space, but we need to pray so that it will not happen. Because there was a mayhem everywhere. It was chaos. People were running up and down. It was in the dark, and people could not see where they are going. But fireworks were dropping. Things were happening, and it was just chaos everywhere.
Na nikawa najaribu kufikiria, nauliza Mungu, hii bomu ikilipuka, watoto wetu watakuwa mashuleni. Vile purukushani inatokeaga, maana tukio kama ile ikitukia, mtu anapitaga njia yoyote ambayo inatokea mbele yake kuokoa maisha yake. Hajui mwisho ya hiyo njia kama kuna kisima ama kuna waya za stima. Nikaangalia watu watapotezana, iwe msiba wa kitaifa na nini.
The explosion.
Lakini nisikize vizuri. Number one, ni kwa sababu Kenya imekataa kabisa kujitenga na Israeli. Reason number one is that Kenya imekataa kabisa kujitenga na Israeli. Lakini mimi nasema kwamba wakija kuchunguza vizuri kwa nini hatujitengi na wao, ukiangalia vizuri, wakichunguza sawasawa, wakifanya DNA, watapata DNA yetu iko na Uisraeli.
Tatizo ni kwamba hawashughuliki kuchunguza kwa nini hatujitengi na Israeli. Na usifikiri kwamba ni Kenya tu, lakini hata Wakenya nao kuna watu kabisa wajinga tu wamekula maharage yao wakashiba, wakaona wanaweza kukukarabati. Lakini niseme hivi, kuna silaha, nataka unisikize vizuri, because I don't want to sound like a messenger of bad news, but I'm trying to do something. I'm trying to do something because apart from prophet, I am an intercessor. Na naomba thumbnail, picha hii ambayo unaiona kwa screen utaiona tu. Hebu itazame vizuri, sababu hii kitu inarushwa kwa anga, inarushwa kwa anga, na sijui kwa nini bado najaribu kusearch kiroho kutafuta sababu za kutosha, kwa sababu sababu moja nimepata sababu ya kwanza, lakini bado na search sababu zingine. Number one, nataka ujue hii issue ya manyumba kujengwa Kenya. Jana nimekuwa Nairobi natembea naona vile hizi majengo inajengwa na serikali imerembesha taifa. Inakaa kuzuri. Kijiji inatuondokea tu. Sasa yale manyumba yanajengwa, nasikia hata huko Kangundo zinakuja 1000 sijui na ngapi. Sijui kama unajua Tala, watu wamekuwa wakisifia Tala sana. Sasa Tala itakuwa inatusifia. Sijui. Itakuwa Nairobi. Sasa hayo majumba yanayojengwa na serikali ni shilingi yangu na yako. Na hatujengi mtu atoke tu kule ameshiba maharage yake atupe missiles aje abomoe. Hatujengi ili ibomolewe. Tunajenga waishi watoto wetu, Mungu atukuzwe. Hatujajenga ili adui aone sasa ngoja nibomoe. Kwanza ubomozi unafanywa na adui. Shetani huja ili abomoe, aharibu na achinje na auwe. Kwa hiyo sasa nisikize, maana hii ni kwa Wakenya na Kenya. Lakini katikati ya maswali Mungu akanipatia neno katika kitabu cha Isaya 54:17. Isaiah chapter number 54 verse number 17. Mungu akaniambia, fungeni kila silaha, maana mna uwezo ya kuzifunga. Fungeni kila silaha, maana mnayo uwezo wa kuzifunga.
Let us pray that God will come through so that whatever the enemy is planning against this country shall be aborted in the name of Jesus.
Mna uwezo pia ya kuzinyima kupaa kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Ndiyo.
Anasema no weapon that is formed against you shall prosper. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanyikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu hautakuhukumu kuwa mkosa. Sasa nisikize, kuna silaha mbili, silaha ya vita na ya ulimi, imetajwa hapo, na Mungu anasema zote.
Hey, I'm Pocket Broker, an application for investing in stocks and commodities. More than 20 million people around the world use me. Sign up in less than a minute. Practice on a $50,000 free demo account. Get plus 50% on your first deposit. Invest in more than 250 investing assets. Withdraw quickly without fees and commissions. Join millions of investors with Pocket Broker.
Zote haitafanikiwa. Ndio maana nimesema ujumbe huu ni kwa Kenya kama taifa na kwa Wakenya, sio tu Wakenya, mtu yoyote anayenisikiza sasa hivi. Mungu akanipa hii wakati nilikuwa na mawazo, nikasema sasa itokee kama ya Garissa University, itokee kama ya bomb blast, itokee kama nini tena jamani? Akaniambia fungeni kila silaha, maana mnaweza kufunga hata kama silaha inakontroliwa na remote, inaweza ikatii maombi yako.
Just open your mouth and tell God, we avert every plan of the devil against our space. Be averted in the name of Jesus Christ. Be averted, be averted, be averted.
Be averted in the name of Jesus. Lazopakatelepedia. Ivo zumfra ribra kandia matoya lize tebedia.
In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Inaweza ikatii amri yako. Hebu fanya hivi, sema kila silaha iliyofanyika kinyume cha Kenya, sema leo tunaifunga. Sema tena, leo tunaifunga. Unaamini unaweza kuifunga eh? Unaweza kufunga hata grenade ambaye imetolewa safety pin kabisa, ukaikanyaga, ukainyamazisha na ukaisukuma hivi kama viazi. Kwa nini? Kwa sababu nimewapa nguvu, mtakachokifunga duniani kitafungwa mbinguni. Hata kama ni bomu umeifunga, inakuwa imefungwa.